Gemu nne siku hiyo.
Okay.
Ya, kwa siku moja zaidi ya gemu nne. Tulimaliza game nakumbuka kama saa 5 usiku hivi.
Sawa.
Na ukiangalia tulikuwa tumetokea kwenye danger zone. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa sehemu ya furaha, watu kufurahi hivi na hivi kwa sababu tumeingia fainali.
Ndio.
Hivi na hivi, lakini baadaye ratiba imekuja kutoka kwamba fainali, kwa hiyo kesho fainali tutacheza saa 3 asubuhi. Umeona? Sasa wachezaji wamerudi wameshacheza siku hiyo zaidi ya gemu nne. Tumerudi saa 5 kutoka pale ukumbini mpaka kufika tunapokaa almost kilomita kama 10 au kama 10 12. Usafiri wa shida, kuna sometime hivi na hivi. Tunafika pale tuanze kuandaa chakula tule. Tunalala kama saa 7 hivi, saa 8.
Okay.
Umeona? Aya, ukiangalia pia mnaamka saa 12 ili kujiandaa kwa sababu game mmeambiwa saa 3 asubuhi.
Sawa.
Tunaamka saa 12 kwa ajili ya kujiandaa kupiga pasi hivi na hivi mpaka saa 1 tunakuwa tayari tumeshajiandaa. Tunaingia kwenye usafiri, tunafika wapi? Ukumbini kwenye kucheza mechi. Jiulize uchovu wa kulala kwa mkeji, kulala jana saa 7 au saa 8. Tunaamka saa 12. Umeona? Tumelala sijui masaa 4 matano hapo. Alafu tena mnafika pale game saa 3 kamili tu game inachezwa.
Okay.
Unaujua mchezo wa pool unavyohitaji. Mchezo wa pool unahitaji uanze ujiandae kiakili pia na kila kitu. Ukiwa umechoka huwezi ukacheza pool vizuri.
Sawa.
Umeona? Wenzetu hao walikuwa wao washaijua fainali kesho yake kabla hata ya saa 10 jioni. Kwa hiyo wao walikuwa washajiandaa kwamba kesho sisi tuna fainali, wenyeji wakaenda kwa pumzika zao. Sisi tumeipata ile fainali usiku sana ili kuingia fainali. Kwa hiyo sisi muda wetu wa kujiandaa ili kuingia, yani kucheza pale ulikuwa mchache. Yani wa mapumziko, sio kuja kujiandaa, tushajiandaa. Ila mapumziko yetu yalikuwa machache sana. Tumeingia pale game saa 3, baridi, hali ya hewa ilikuwa ya mvua mvua, wachezaji wamechoka. Tumeingia kwenye game kwa kweli hatukuwepo yani hivyo tu kama tumechoka choka tukawa tumefungwa hivyo. Nakumbuka kama ilikuwa 13-5, lakini hao ambao wametufunga sisi tuliwafunga kwenye makundi South Africa.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanajua wanacheza na mtu gani. Ndio maana wakawa wameandaa figisu figisu kama hizo.
Sawa sawa. Kama mtu ambaye ulikuwa unaumonta mchezo kwa hali ya juu, kwa umakini zaidi, pengine ni yepi tuliojifunza kutokana na mashindano haya ya Afrika?
Kujiandaa tu.
Okay.
Mimi naamini mpaka tulipofikia pale, siamini kama kuna timu ya nchi yoyote ambayo ilijiandaa kama sisi. Sababu sisi tulifika pale before siku 3 mbele ya mchezo kuanza.
Okay.
Kuna watu wamefika pale yani anafika leo ndo leo leo anaingia kwenye game. Watu wamefika na mabegi pale.
Wanaingia moja kwa moja kwenye mchezo.
Wanaingia moja kwa moja kwenye mchezo.
Sawa.
Kuna watu wamefika wamesafiri na basi kilomita zaidi ya 1000.
I see.
Siwezi kuwataja nchi gani, ila tulikuwa marafiki zetu na tumekaa nao sehemu moja.
Okay.
Wanafika pale wamechoka. Sasa sisi tumefika pale kabla ya siku 3, tumepumzika, tumeenjoy, tumefurahi.
I see.
Kwa hiyo mimi naona kila kitu kujiandaa, kujiandaa.
Sawa sawa.
Yaani sisi tunahitaji kujiandaa tu, hamna kitu chochote chingine tunachokihitaji. Timu iko vizuri, hamna mtu ambaye ameharibu, hamna mpaka tulipo pale, hamna mtu wa kumlaumu bwana mtu fulani ameharibu kitu fulani, hapana.
Sawa sawa. Turudi nyumbani, tuna ujio wa mgeni kutoka nchini Uganda, Joseph Kasozi. Joseph Kasozi ameingia nchini hususan kwa bato takribani 4, lakini bato 2 zina kukabili meneja ukiwa na wachezaji wawili ambao wanapaswa kucheza katika mchezo huo, na ratiba tayari imeshatoka, lakini iko mikononi mwako. Tuko live na Spoti TV, utujuze pengine sasa ratiba inakwenda kuanza lini rasmi officially, ili Watanzania na wadau kutoka nje ya Tanzania ama nje ya Tanzania wanaofuatilia bato hizi waweze kujua.
Of course mgeni wetu amefika na sisi tumempokea. Hatuwezi kuona ajabu sana. Kasozi ni mchezaji mzuri, lakini sisi hatuwezi kuogopa kwa sababu tushaona wachezaji wakali. Yaani katika wachezaji wangu sidhani kama kuna mchezaji yote anaweza akaja Tanzania alafu sisi tukamwangalia tukamhofia. Tunamheshimu kama mchezaji, ila hatujai kuogopa mchezaji. Ndio maana mchezaji yoyote anayofika Tanzania lazima afike Sniper na atoe challenge Sniper. Hatujawahi kuwa na urafiki na mchezaji yoyote mgeni.
Ukiangalia wameshakuja wachezaji wote lakini washapita Sniper, lakini hawakuwahi kupita kwenye klabu zingine. Hii ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Yes, lazima sisi hapa utuue tukubali kwamba bwana umetuumiza, asante, lakini hatujawahi kumuogopa mtu. Ameshakuja Caesar, ameshakuja Adeni, ameshakuja Ganda Ganda. Naweza kutajia top 10 yote wachezaji wa Afrika washafika hapa. Kasozi ni sio mchezaji wa kututishia sisi.
Meneja, lakini nafikiri unajaribu kuzungumza na wachezaji. Tempa ya wachezaji wanazungumzaje kuhusu ujio wa Kasozi?
Wanataka hata leo. Kama unakumbuka Kasozi siku anashuka kwenye ndege nilimpigia simu nikamwambia njoo Kasozi uwanjani kwangu, na mchezaji wa chini kabisa.
Yes.
Sio kati ya wale ambao wataenda kupambana naye. Yupo mchezaji anakuhitaji wewe uje ucheze. Lakini bosi wake alisema anakuja lakini hawakutokea. Ni jinsi gani sisi hatumuogopi Kasozi. Yaani hata akisema leo, ukiacha hizo game, akisema leo anaweza akachagua mchezaji wote wa kucheza naye Sniper tukamwambia cheza naye hata saizi. Sisi hatujali.
Okay, basi hebu tiririka na ratiba ikoje sasa? Wadau wanataka kujua ratiba ikoje ili wafuatilie kinagaubaga.
Ratiba Dura ataanza Jumamosi ya wiki na ya wiki iliyoanza leo.
Okay.
Itakuwa tarehe 7.
Ndio.
Lakini marudiano itafanyika Jumatatu tarehe 9.
Sawa.
Haya ni ya mchezaji wangu Dula.
Sawa.
Lakini ya Jaki, Jaki itakuwa tarehe 17 mwezi wa 3.
Ndio.
Tarehe 17 mwezi wa 3 itakuwa Jumatatu, afu atarudiana tarehe 19.
Sawa.
Itakuwa Jumatano. Hapa katikati hapa kwenye kutoka tarehe 9, kutoka tarehe 7 kwenda tarehe 9 ya Dula, tutacheza tena tarehe 12. Sisi sio sisi, lakini watacheza wale Kijichi.
Ndio.
Ambaye ni itakuwa Alhamisi.
Ndio.
Atacheza Janja.
Sawa.
Alafu Ghost atapisha mashindano ya Skylight yale ambayo yatachezwa Idi pili.
Ndio.
Alafu itatajwa tarehe husika kwa sababu bado haijatajwa tarehe ya nani ya Agosti, kwa sababu tunasubiri mashindano ya Skylight yakipita atacheza nani Ghost. Kwa hiyo tunasubiri katika hizo game 4, nadhani zitaishia ndani ya mwezi huu wa 3.
Okay.
Baadaye hapo tutataja tarehe ya nani ya Agosti. Hiyo uongozi wake ndo atataja, lakini mimi kwa upande wangu mimi ni Dula tarehe 7 na Jaki tarehe 17.
17. Meneja, mimi sina mengi juu ya kwako. Zungumza na mashabiki wa The Snipers. Wasubiri kwa hamu hiyo burudani kutoka kwa Kasozi, lakini ikiongozwa ama ikifunguliwa na mchezaji nguri Tanzania tunavyosema Putin, ambaye hajawahi kurudi nyuma, ndio atakayeweza kwenda kufungua haya mashindano. Zungumza na mashabiki wa The Snipers waweze kukaribia na kufuatilia mchezo huu.
Mimi nawakaribisha mashabiki wote wa Sniper na niwaahidi kitu kimoja. Kasozi hawezi kuondoka na ushindi wa aina yoyote, kuanzia kwa Dula, kwa Jaki, na kama wanahitaji tuongeze mtu mwingine tunaweza tukaongeza Ino kama watakuwa tayari muda wote. Sisi tupo makini. Mchezaji wangu Dula Putin, jini kausha, zoa zoa, chinja, kata, ua, washajaribu wengi na washaisha, washapotea. Sasa Kasozi mchezaji mdogo sana, namuonea huruma sana, namuonea huruma sana. Nawakaribisha Sniper, uwanja wa matajiri, uwanja wenye AC, uwanja wenye kila kitu, meza zimetulia, njoeni muone show.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana sana sana. Huyo ni meneja wa The Snipers, amemaliza kwa jinsi hivyo. Ni kwamba maneno aliyoyasema tutaraji kama yatatokea kweli ama mchezaji kutoka Uganda atakuja kutengua statement yake na kuondoka na ushindi. Mbele yangu anayekuja ni mchezaji mwenyewe ambaye anakwenda kuyafungua mashindano haya bato nne nchini. Nikizungumzia Putin ambaye anakwenda kufanya naye interview Abdalla Hussein. Wa pili anatoka kwenye klabu ya Skylight, lakini watatu anatoka kwenye klabu hii Jackson Steven, na wa nne anatoka kwenye klabu ya Skylight. Mbele yangu ni Abdalla Hussein. Abdalla Hussein, tuna ujio kutoka Uganda. Najua ni mchezaji mkongwe, mchezaji ambaye hujawahi kuhofia, mchezaji ambaye hujawahi kurudi nyuma. Meneja wako ametoka kuzungumza. Kasozi yuko ndani ya nyumba, Kasozi yuko tayari kwa mtanange. Unauzungumziaje ujio wa Kasozi, lakini unaizungumziaje game hiyo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa pumzi na uzima, lakini kumzungumzia Kasozi, Kasozi ni mchezaji mzuri East Africa, lakini hata sisi pia ni wachezaji wazuri East Africa.
Dula, mbona kinyonge? Tanzania inakusikiliza, Afrika inakusikiliza. Unyonge unaoonyesha it seems kwa kwamba ujio wa Kasozi umekutia mashaka.
Sisi sijawahi kuwa na mashaka kwa mchezaji yeyote, lakini nikwambie tu kwamba kawaida ya Dula huwa siongei kabla, naongea baada. Kwa hiyo nimkaribishe Kasozi Tanzania, na mimi ndo mchezaji ambaye nitaanza naye. Ananifahamu na mfahamu. Ni wasi wadau wapenzi wa mchezo wa pool table wajiandae kuja kushuhudia mchezo mzuri ndani ya The Sniper tukiwa na mgeni wetu Kasozi. Naamini watashuhudia burudani na mchezo mzuri.
Abdalla Hussein, Kasozi na tulikuwa kwenye ziara moja pale Uganda, tulipita pale Uganda. Kasozi unamfahamu. Kasozi umekuwa ukimfuatilia hapa na pale. Tutaraji mchezo ama tutaraji burudani ya namna gani baina yako na yeye?
Kwanza Kasozi nimesema mwanzo, mchezaji ambaye namfahamu, ananifahamu kwa sababu sio mara ya kwanza tunacheza leo, lakini leo yuko nyumbani. Amekuja nyumbani kwetu. Nikisema nyumbani kwetu namaanisha Tanzania.
Yes.
Nchi ambayo ina furaha, amani na upendo.
Ndio.
Lengo langu ni kudumisha furaha, amani na upendo na burudani kwa wana pool table. Na sio kwa wana pool table, nikianzia na serikali yetu kwa ujumla, kwa sababu ni serikali ambayo inasupport mchezo vyema, ikifuatia na chama chetu cha mchezo wa pool kinachoshikiliwa na mwenyekiti wetu Mr. Wilfred Makamba, kwa kutia nguvu na kusapoti vijana kuhakikisha tunafanya tunachokifanya. Hivyo hilo lenyewe linanifanya nione sasa niko kwenye mikono salama na kuhakikisha nalipambania taifa langu vyema.
Dula, labda kiuchokozi uchokozi tutaraji ushindi ama tutaraji
Oh yes.
eh?
Nyumbani ni ushindi tu, hakuna kingine. Ndio maana nikasema mimi sio muongeaji na sihitaji kuongea mengi kabla, natamani nitafanya interview baada ya mchezo.
Dula, zungumza na mashabiki zako Tanzania na nje ya Tanzania waweze kufuatilia mchezo huu, waangalie burudani utakayoitoa dhidi ya Kasozi kama itakavyojiri.
Nashukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa mimi ndo nitaanza kucheza na Kasozi, lakini ni waombe mashabiki, wadau, wapenzi wa mchezo wa pool table tukaribie kwa wingi sana, tuje kushuhudia burudani dhidi ya The Real Sniper na Sharpshooter. Hii ni vita ambayo watu wengi hawakuwahi kuishuhudia. This time you are going to see what happened. Karibuni sana, karibuni The Sniper, tuko mapambano hapa, sio mbali sana. Sinza mapambano kinawaka, karibuni sana.
Mimi ni kushukuru sana sana sana. Huyo alikuwa ni Abdalla Hussein Putin ambaye ni mchezaji tegemezi kwa Tanzania, ni icon ya Tanzania. Ukizungumzia Tanzania, huyu ndo mwenye Tanzania yake, lakini ndo Abdalla Hussein mwenye The Snipers yake, hajawahi kurudi nyuma. Mwamshe wakati wowote, yuko tayari kwa mapambano. Lakini pia kwa kukukumbusha tu, ni mchezaji pekee ambaye alianza kufungua milango pale Uganda kwa kucheza na Amos Ndiagunamawe. Alipambana na Amos na akafungua milango, na sasa Waganda wanazidi kuja Tanzania na kwa jinsi hii. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kucheza naye ni Sefu Hamadi, Ghost Rider. Niko naye mbele yangu Ghost Rider. Kasozi Joseph yuko nchini, yuko tayari kwa mpambano dhidi ya wachezaji wanne. Anakwenda kuanza na Abdalla Hussein, atafatiwa na bila shaka na wewe, atafata mchezaji Jackson Steven na mwisho atamaliza na mchezaji kutoka Skylight. Sijajua hapo ratiba itaendeleaje, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanataraji kucheza nao mmojawapo ni wewe. Mchezo unautazamaje? Joseph Kasozi yuko nchini.
Mchezo utakuwa mzuri. Joseph Kasozi ni mchezaji mzuri, ni CD1 wa Uganda. So kwanza tumkaribishe sana, ajisikie yuko nyumbani. Tanzania ni wakarimu sana.
So ajisikie huko nyumbani, lakini tukienda kuongelea mchezo, mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu Joseph Kasozi ni mchezaji mzuri na tunaheshimu pia uwezo wake.
Joseph Kasozi amekuwa gumzo hivi karibuni kwa sababu yeye ni namba 1 pale Uganda. Lakini tukizungumza, tukiangalia wachezaji wetu waliopo Tanzania, Icon, huwezi kumweka pembeni Ghost Rider. Ghost Rider wanaokufuatilia ni wengi na wenye matumaini ya kuibeba Tanzania wapo wengi wanakutegemea. Tutarajie nini kutoka kwako Ghost?
Kwanza naomba niwaahidi wa Tanzania, mtarajie kitu kikubwa sana kwa sababu nilivyojipanga nitaenda kufanya kitu kikubwa tofauti na ambavyo watu walivyokuwa wanafikiria. Lakini pia sijacheza game muda mrefu sana, lakini naona hii game nitaenda kufanya kitu kikubwa sana na naamini mashabiki zangu sitawaangusha. Kwa kifupi naomba niseme mashabiki zangu watokee viwanjani, waje kunisapoti, wananipenda sana na mimi nawapenda sana. Kiukweli siwezi kuwaangusha juu ya huyu mchezaji aliyekuja. Sijawahi kupoteza pambano kama hili nikiwa Tanzania. Kiukweli ni pambano kubwa sana. So naamini nitawafurahisha mashabiki.
Mimi nikushukuru sana. Huyo alikuwa ni Ghost Rider. Nimetoka kuzungumza naye machache, lakini kama ulivyomsikia Ghost Rider ni mchezaji pekee ambaye hajawahi kurudi nyuma na anakuambia siwezi kupoteza mchezo mbele ya Watanzania, mbele ya nchi yangu. Ni maneno ya Ghost ametoka kuzungumza hivi punde. Ni burudani za pekee ambazo tunazokwenda kuziona hivi karibuni, tukianza na mchezaji wa kwanza Abdalla Hussein, lakini amefuatia Ghost Rider ambaye ni Sefu Hamadi, naye amezungumza ya kwake, anasema haiwezekani kupoteza tukiwa nchini kwetu. Ni maneno ya wachezaji. Wewe mtazamaji na mpenzi wa mchezo wa pool table, ili uburudike vya kutosha, usikose kutufuatilia. Tunapatikana YouTube Spoti TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa rafiki anayempenda ili asikose burudani hii. Wapo wadau kadha wa kadha ambao watakwenda kushuhudia mchezo huu kwa namna moja ama nyingine. Wana mambo mengi ya kuzungumza, wana mambo mengi ya kusema juu ya mchezo huu, lakini kwa kifupi tu tunataraji kupata burudani isiyo kifani ya kutoka nchini kwetu hapa Tanzania. Ni mchezaji nguri, ni mchezaji namba 1 pale Uganda. Ukimzungumzia Kasozi ni mchezaji namba 1 pale Uganda. Tuna wachezaji wengi tunawasikia pale Uganda, tunamsikiliza Caesar. Caesar ni mchezaji mzuri sana, ametikisa Afrika, anafanya mambo mengi pale Afrika, amefunga watu wengi sana, amekuja hapa nchini Tanzania, amefanya makubwa sana. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye pia ni nguri, na wengine na wengine pale Uganda. Lakini pembeni yangu niko na meneja wa mchezaji mgeni ambaye ndo usajili wake wa kwanza mwaka 2026, ambaye ndo huyu Kasozi ambaye anakwenda kuwakilisha nchi yake, lakini anakwenda kuwakilisha klabu yake. Amekuja kuripoti kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, lakini kuripoti kwake anaanza kazi rasmi na bato 4. Bato 4 ndo hizi ambazo tunazozizungumzia. Pembeni yangu ni Omari. Omari, karibu sana. Habari za jioni kaka.
Asante sana, nashukuru.
Omari, tayari ratiba iko mezani dhidi ya mchezaji Joseph Kasozi. Tunaona mabadiliko ilikuwa aanze na Jackson Steven na sasa anakwenda kuanza na Abdalla Hussein. Kwenu nyinyi mmejipangaje na pengine mnazungumza nini na pengine tutaraji mchezo wa namna gani?
Ya kwanza binafsi nashukuru Mungu kwa maana kila kitu kinavyoenda kinakuwa kiko wazi. Na kama kiko wazi na maana jambo liko katika userious wa hali ya juu. Ya sisi kiupande wetu hatujaangalia kwa maana ya mabadiliko ya ratiba kwa opponent ambaye anatakiwa aanze kubadilika kuingia opponent mwingine, hiyo sio changamoto kwetu. Kwa sababu yule ambaye kaanza alitakiwa aanze, tutatakiwa tutacheza naye, na yule ambaye kaanza kwa sasa hivi kutokana na ratiba mpya iliyotoka pia tutatakiwa tucheze naye. Kwa kimazingira ya kawaida ni kitu ambacho kinatakiwa tu kwa sababu lazima tucheze naye.
Maandalizi yakoje sasa labda baada ya mabadiliko haya, tempa ya mchezaji ikoje, lakini nyinyi kama management mnazungumzaje?
Ya kwanza sisi tunapata hope kubwa kutoka kwa mchezaji wetu kwa sababu ana kiu na ana uhitaji wa hizi game. So hizi game zilivyokuwa zimekuja kwake yeye kazipokea vizuri. Kwa sisi anatupa confidence na kujiamini kutokana na nini mapokezi ya kwake yeye. Kwa anasema kabisa mimi hata kusema tucheze kwa kwanza sasa hivi, na maana siku ya leo alikuwa yuko tayari. Ila sasa kwa sababu ya utaratibu tuliokubaliana na pande zote tatu, ikabidi sasa tuseme tuweke sasa ratiba rasmi ambayo itakuwa inamfavor kila mtu kutokana na makubaliano ambayo tumeyaweka. Kwa hiyo tukamwongea na mchezaji wetu kwa maana tumesqueeze ratiba hivi na hivi. So yeye yuko okay kwa kwanza na opponent ambaye kapangiwa naye kwa sasa hivi yuko tayari. Na sisi katika maandalizi tuko vizuri katika maandalizi, na ndio maana leo tumekuja naye hapa aje kufanya table testing. Kwa siku ya leo atakuja kufanya table testing Sniper hapa. Nadhani tutaenda tena Skylight pia atafanya table testing. Mpaka kuelekea katika game zake atakuwa meza zote za viwanja vya opponent wake atakuwa anazijua.
Okay, mimi labda nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Tanzania wapenda mchezo wa pool table. Tarehe 7 ndo mtanange unakwenda kufunguliwa rasmi, lakini tunaanza na mchezaji nguri kutoka Tanzania Abdalla Hussein. Tutaraji mchezo wa namna gani? Zungumza na mashabiki na Watanzania wapenda mchezo na nje ya Tanzania.
Kwanza kabisa hichi kitu sio cha kukimiss kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam, natumaini huu uwanja wa Sniper utakuwa utoshi siku hiyo ya tarehe 7. Kama kweli mpenzi na unapenda pool table kweli, hili tukio ni tukio kubwa kwa mwaka huu tunalifanya katika ardhi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo washabiki wote wa mchezo wa pool table ambao wako ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mimi nawakaribisha waje hapa Sniper kuja kuangalia huu mtanange wa Abdalla Hussein versus Joseph Kasozi, ambapo Dula ndo atakuwa nyumbani, uwanja wake wa nyumbani. Na vile vile wale ambao wako nje na Dar es Salaam, basi kutakuwa kuna media platform ambazo zitakuwa zina stream hizi game. Kwa hiyo wasikae mbali, wakae kushuhudia hii game hata katika mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa zinarushwa na hizi media tofauti tofauti. Kwa hiyo basi huu mchezo wa ufunguzi kama unavyoona mashindano ya kimataifa yale ya labda ya Chani let's say au AFCON, mechi ya ufunguzi haiwagi nyepesi, inakuwa ngumu. Hii mechi ya ufunguzi ni ngumu. Naamini na mechi ya kufunga itakuwa ni ngumu vile vile. Ila mwanzo utakavyoanza basi ndio utakavyomaliza hivyo hivyo.
Mimi nikushukuru sana sana sana. Jioni ya leo tulikuwa na wadau tofauti tofauti tukizungumzia ujio wa Joseph Kasozi nchini Tanzania, na hivi ndio tunakwenda kutamatisha mazungumzo yetu jioni ya leo na meneja wa Joseph Kasozi kutoka Uganda. Ni usajili ambao umefanyika mwaka huu na usajili utaendelea. Lengo kubwa la kusajili wachezaji kutoka Uganda, wanataraji kufungua branch pale Uganda ya Q Masters Uganda. Mambo hayo tutakwenda tunajuzana taratibu taratibu, lakini mazungumzo yetu ya leo ni ujio wa Joseph Kasozi dhidi ya battles ambazo atakwenda kuzicheza hapa nchini. Nilikuwa nami Michael Machela kutoka Spoti TV na kusihi endelea kutufuatilia dot to dot, usikose hata chansi moja, kwa sababu utapitwa na haya yanayokwenda kujiri. Hakikisha unatufuatilia na kupata burudani zitakazokwenda kujiri. Mimi nikushukuru sana kwa jioni ya leo. Alamsiki.